Yanga wanahitaji mchezaji wa mpira wa miguu. Ili uwe na timu bora, lazima uwe na wachezaji bora. Mzize ni mchezaji wa aina gani? Mchezaji wa kisasa ambaye anafanya vizuri na ubora. Yanga ili waonekane bora au waendelee kutafuta kuwa na nafasi ya kuwa bora Afrika, lazima waendelee kuwa na wachezaji wenye ubora wa ngazi za Afrika. Mzize saa hii amefika ngazi gani? Kwa kwetu Tanzania sio A+. Mzize kwa Watanzania ni A, ila ana potential ambayo inaelekea sasa hivi kuwa A+. Hapa naeleweka vizuri. Kwa Tanzania hii tukizungumzia A+, tafsiri yake ya haraka ni mchezaji ana uwezo wa kucheza katika wachezaji 11 kikosi cha kwanza timu yoyote hapa ndani. Ni kweli Mzize anacheza kikosi cha kwanza timu yoyote hapa ndani? Kwao ni A+, eh? Sasa kilichosalia kwake ni mwendelezo, consistency. Kwako wewe Faisal na Mzize, nani amekupa mwendelezo tayari ambaye ameverify?
Kwangu mimi nitasema wote.
Mzize hajafika ngazi ya Faisal. Usiongelee mihemko. Mzize amekupa kitu kizuri kwa miaka mingapi? Mzize fomu yake hii imekuwa ya miaka mingapi?
Tunasubiri mwendelezo, msimu mmoja tayari.
Akikupa mitatu mfululizo unasema ni A+. Ila tayari yupo kwenye A inayoelekea plus. Ukimweka Pacome, ukimweka Mzize A+, manake Pacome yuko daraja moja na Mzize. Ni kweli?
Hapana.
Mzize yuko daraja moja na Kamara Pinpin? Question.
Kwangu mimi hapana.
Yes. Ndio maana Diarra ana uwezo kuwa katika top 5 ya magolikipa bora Afrika. Mzize anaweza kaingia top 5 ya wachezaji bora Afrika.
Hapana.
Kwa hiyo Mzize sio A+. Nimekuchanganya hapo, ulikuwa ushaingia kwenye 18 ukaona du kweli bwana, umeelewa hapo point yangu eh?
Nichanganya. Hapo nimeelewa.
Mzize ana potential ya kuwa A+ Tanzania. I second 700%. Umri mzuri, height ya kutosha, energy, pace, ana hesitate, anaenda kushoto, anaenda kulia, anapiga nje ya box. Mifano mizuri tunayo. Ni nyota ambaye anakuahidi vitu vingi sana vizuri. Ni potential kubwa, faida kwa Watanzania pia. Yanga lazima wajivunie, wamemvumilia, pewa zawadi Iringa huko. Mshindo Mbete Msola akiwa mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, walipewa yule mchezaji Iringa na sasa wako naye wana enjoy, si ndio? Wamevumilia mengi, amechekwa sana na wachambuzi, wadau, mashabiki wakiwemo wa Yanga Afrika, walikuwa hawataki kuelewa kabisa kwa nini Mzize yupo kwenye kikosi cha kwanza. Umeelewa eh? Lakini leo hii Lulu Afrika anazungumzika. Kwao ni nzuri, si ndio? Yeah. Na Yanga ni A+ Africa.
Unaniuliza mimi?
Klabu ya Yanga ni A+ Africa.
Kwangu mimi A+ haijafika.
Thank you. Ipo kwenye B plus A inacheza hapo. Ila ina potential ya kuja kuwa A+. We good?
I got it.
Sasa ili uweze kuwa hivyo ina vitu hivi
Vitatu.
vitatu. Kwanza uendelee kudominate soka lako la ndani kama anavyofanya Mamelodi Sundowns, Al Ahly ya Misri, Wydad Casablanca kipindi fulani kwao, PSG Ufaransa, Bayern Munich Ujerumani, Ajax Amsterdam Uholanzi, Manchester City Uingereza. We good.
I got it.
Yani huwezi kusema Napoli ni A+ Ulaya kwa sababu kabeba ubingwa wa Italia, sio kweli. Ila AC Milan, Inter Milan, Juventus hizi zipo kwenye daraja hilo kwa sababu wao wameshafanya kwenye muendelezo. Napoli ilipotea muda mrefu, ila inarejea. Kwa tuko sawa eh?
Tuko sawa.
Kwa Yanga kwanza awe na uhakika wa kudominate ndani. Ukishatoka hapo uwe na uwezo wa kuendelea kufanya vyema kwenye michuano ya Afrika. Year in, year out. Day in, day out. Week in, week out. Toa wachezaji bora. Tuzo hizi za wiki, magoli bora, mchezaji bora anaingia, mchezaji wao anaingia kwenye kikosi cha Afrika cha mwaka, mchezaji wao anaweza kuingia kwenye tuzo za wachezaji bora wa Afrika. Unaona wale kina Percy Tau, Mbwana Ali Samatta Mazembe miaka hiyo. Asa Msuva ashe kuingiaga kwenye ile tuzo ya Afrika. Kwa Msuva sio A+ Afrika. Kwa sababu usije ukatuambia nini amecheza Wydad daraja la juu Afrika, klabu ya daraja la juu Afrika A+, lakini yeye hajawahi kuwa bora Wydad. Timu bora lazima itoe mchezaji bora. Samatta amewahi kuwa bora Afrika kwa sababu alikuwa kwenye timu bora Mazembe, afu yeye akawa bora Mazembe, akaibeba Mazembe, akawa bora Afrika. Tiki box hapo. Chwa.
Nishatiki.
Unaona anachokifanya Fiston Kalala Mayele. Ametoka kwenye klabu ambayo ni B+ kwenda A, ameenda kwenye klabu ambayo ni A inatafuta kwenda A+, kwa sababu Pyramids nao wanajitafuta, sio A+ ya Afrika, ni A inayo potential ya kwenda A+. Yanga ni B+ ambayo inashikilia kukaa hapa kwenye A, alafu ukishaka cement kwenye A ndio unatafuta A+. Ko Mayele yupo kwenye A Afrika, ameshawahi kuwa top scorer wa kombe la shirikisho, usisahau, akiwa B+ Yanga. Ameenda Pyramids, ameipa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Akirejea mara mbili, huyu ana uwezo wa kuwa mchezaji bora Afrika wa ndani. Lakini ubaya ni kwamba yeye timu ya taifa Kongo inabidi aibebe. Ukishaweza kuibeba Kongo ukaipa AFCON, kwa sababu Chani hawezi kucheza Mayele kwa sababu yupo nje ya Kongo. Akiipa ubingwa Kongo au akiendelea hivi na Pyramids, una tiki box, kwa sababu atakuja kupata tuzo ya wachezaji bora wa ndani ya Afrika wanaocheza ligi za ndani ya Afrika. Ili awe A+, unaweza usiupe ubingwa Pyramids tena, lakini Kongo ukaibeba. Unamkumbuka Kalaba? Alikuwa Mazembe, aliibeba Zambia akaipa AFCON 2012. Do you remember?
I remember that.
Yule ni A+, alikuwa sio A+ Afrika.
A plus.
Mazembe ubingwa, Zambia ubingwa. Wow. Samatta hakuibeba sana Tanzania, lakini aliibeba Mazembe na akawa mfungaji bora, akawa mchezaji bora Afrika. Una tiki box. Wabelgiji wako wapi? Hela. Na ukiangalia wakati ule Samatta alikuwa na potential ya umri Ulaya. Unajua Mayele amesogea umri. Kwa huyu unayomzungumza kuhusu Mzize saa hii Yanga, kwa sababu wao ni potential ya kuwa A na wana mchezaji potential kuwa A, inabidi waoane, wafanye vyema, unapata mafanikio. Ukishapata mafanikio inakuwa ni timu bora. Ikishakuwa timu bora ndio inakuwa na mchezaji bora. Nabi, Yanga ilivyofanya vizuri kombe la shirikisho, Nabi aliingia kwenye kinyang'anyiro cha makocha bora 10 bora. Unakumbuka top 10 aliingia top 10 katika makocha bora. Diarra aliingia, Mayele akawa top scorer, Yanga ikaingia kwenye klabu bora Afrika. Unakumbuka ule mwaka 23? Ndio inavyohesabika. Kwa hiyo Yanga wamewini kumsaliza Mzize kwa sababu ni win-win situation. Mzize anataka kusogea, Yanga inaenda kusogea. Kwa ili uweze kufika wale ukasema na mimi sasa nawafikia, sio tu kuikamata na kuifunga kwenye group stage na kuweza kusaliza nyota wako. Ukisiweza kusaliza nyota wako, maanake utaweza kukompiti nao. Ukikompiti nao utamshinda. Ukimshinda, sponsors Na madau na fedha za kutoka CAF zitaongezeka. Zikiongezeka maana yake una stretch misuli yako kifinancially. Yani Yanga itaweza kujibeba kama taasisi yenye fedha. Kwa sababu tajiri wanaye, lakini huyu ni mtu binafsi. Taasisi ya Yanga inabidi iongeze nini? Thamani. Ikishaongezeka thamani, sasa na wewe utafika, kuna kipindi utanunua nyota na wao kutoka kwenye timu zao. Huo ndo ukubwa. Ukubwa wa uji kwa kuwauzia wao wachezaji. Inabidi upambane nao kwanza, uweze kukeep wale key players, uweze kucompete nao, uweze kuwa na mafanikio yenye mwendelezo. Mafanikio yenye mwendelezo inakupa alama CAF kwenye rank, sponsors wanaona okay, team ni potential, wanaweza kubakisha key players, wanakupa fedha. Wakikupa fedha wanaweza kuongeza tena nyota wengine.
Kwa sasa inachukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo vinazungumzia michezo ni kuhusu wekundu wa Msimbazi kuomba mechi ya ngao ya jamii kusogezwa mbele kulingana na ratiba ambavyo inabana kwenye michuano ya kimataifa. Tunaongea na Justine Kessy hapa atuambie kwa namna yanavyotazama taswira nzima iko vipi ya swala hilo.
Nakubaliana na hoja hiyo na ina mashiko na haipo kwenye upande mmoja. Ukiangalia kwa timu zetu hizi mbili ambazo ndo wawakilishi kwenye klabu bingwa, ukiachana na hizo mbili ambazo zinaenda shirikisho kwa maana ya Azam FC na Singida Black Stars, lakini hizi ndo ambazo zina mambo mengi zaidi. Kwanza nyota wake nyota wao wana ratiba ya kuhudumu kwenye hatua za awali za kufuzu kombe la dunia, nadhani Septemba 5 na Septemba 9. Lakini pia kuna Simba Day Septemba 10, Yanga Day Septemba 13, 12, 10 na 12. Haya, alafu 16 Ngao. Na ukiangalia nyota wao hawa watakuwa na fatiki kweli kweli. Unajua hawa kina Mohamed Hussein, kina Kapombe, Hamza, Kagoma, Mzize, Mudathiri Yahya Bas. Unajua msimu huu watakuwa hawajapumzika.
Kabisa.
Na tukumbuke ligi hii imechelewa kuisha kwa sababu ya kile kiporo cha Julai 25 Simba na Yanga. Walao kina Nado, Azam hawana mambo mengi sana na Sopu. Lakini hawa watakuwa na fatiki sana kina Dickson Job, kina Baka hawa. Sasa sijui, na ndio maana unaona hizi timu tunasema ni kubwa, na ndio inatakiwa ziwe na mechi nyingi na uhitaji wao ni mkubwa. Na wao bwana, kazini watu wao hawapumziki bwana. Kazini ni kazi. Wacha wacheze, ila tu sababu wanatumia miili yao sana, lazima kuwe na mapumziko ya walau wiki 4 hadi 5. So sijui watapangaje ratiba zao, lakini niwe mkweli na mwingiliano huu wa chani, mwingiliano wa kufuzu kombe la dunia, kwa kweli ratiba zimewabana, na mimi na support hilo kiukweli. Mpangilio wa ratiba sio kosa la TFF, sio la Yanga, sio la Simba, sio la Azam wala Singida. Ni ratiba ambazo zimeingiliana CAF hapo FIFA na mambo kama hayo. Kwa hivyo vitu huwa vinatokea kwa sababu mwaka jana havikuwepo. Yes. Kwa kwangu mimi nakubaliana na hizo hoja na waangalie njia ambayo itakuwa sahihi kwa hawa nyota pia. Tutakosa ile test ambayo tulionayo. Hawa ndio wachezaji wetu nyota kina Faisal. Lazima tupate ile burudani ile, wapate muda wa kupumzika kiukweli. Yes. Pate fresh leg, yeah.
Lakini kwa upande wa Young Africans wanaonekana wenyewe hawana shaka yoyote na mchezo huo licha ya na wenyewe kushiriki katika michuano ya kimataifa.
Mwenye nacho kipato huleta majivuno bro. Kipato huleta majivuno.
Kuleta maji.
Yanga bingwa mara 4. Yanga ameshinda mara 5 mfululizo dhidi ya Simba. Yanga ameongeza sajili kwenye maeneo yote. Ukiangalia ameongeza beki wa kati. Ana Bakari Nondo Mwamnyeto, ana thamani kuliko Baka na Dickson Job.
Thamani yake
Dickson Job alivyoenda Yanga na Bakari Nondo, nani alienda kwa bei mbaya?
Bakari Nondo.
Mshahara mkubwa. Yaani dau lake yule ni untouchable. Yaani wewe muone vile vile nahodha wa Yanga, bei yake ni bei mbaya. Hata Baka sasa alitoka hapo Zanzibar tu.
Thamani yake sawa na Bakari alivyokuja? Yes. Ko wana Bakari wamemleta yule kutoka Singida. Isike sio Asikes. Asinki. Frank Assinki amekuja, Bakari yupo. Wamemleta Balakonte namba 6. Wanaboka hawahitaji hata Shabalala asipocheza kwa haraka. Wanaboka, wana Kibabage. Wana Israel Mwenda, wana Kibwana Shomari huku. Wana Duke Abuya, wana Bakari Salum Shoboi, wana Casemiro, wana Kouma, wana Balakonte. Juu kule wana Dube, wana Boyeli, wana Pacome, wana Maxi, wana yule Chikola, Celestine Akua, wana Dumbia. Hapo Mudathiri sianza kapumzika hata miezi 5 rafiki yangu. Huo mzigo ulioutaja kule juu umeusikia kwanza. Sasa hapo Mzize na Mudathiri sio relax tu. Kwa umenielewa vizuri. Ni wewe tu umejipangaje, kwa sababu hizi kalenda hazijaja bahati mbaya. Hivi chani tulikuwa imekuwa ni short notice.
Hapana.
World Cup qualifiers ni ghafla.
Hapana.
Ngao ya jamii ni ghafla. Tena zitakiwa ziwe mbili mbili mechi. Hapa TFF wamejitahidi, wamepunguza. Imekuwa hiyo moja, lakini kwa kawaida tushaingia kwenye utaratibu wa kuanzia nusu. Kwa hiyo kungekuwa na michezo hiyo miwili. Lakini kwa kutokana na ratiba ya CAF wamejaribu kupunguza ubakie huo, na hatuwezi kuanza ligi mpaka ngao ichezwe. Kwa hiyo kiporo cha maana ligi nzima itaharibika. Bila ngao hamna ligi. Au ifutwe ngao. Kwa ratiba ikwepeki ipo. Mimi bado kwa Simba na sisioni kwamba kuna shindikana kuchezeka. Kukosekana kwa Shomari, Hamza,
Kagoma.
Kagoma muhimu. Hamza na Kagoma muhimu. We. Hey. Wale muhimu.
Ni bora isichezwe.
Sasa waamue ifutwe au wafute, kutafanyika utaratibu tofauti. Yanga Day na Simba Day waone jinsi ya kufanya ngao ya jamii irudi. Kiukweli tutakosa ushiriki mzuri kwa sababu hao wachezaji niliowataja hao nilikuwa sijawafikiria Simba. Simba wana wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chao. Kagoma na Hamza ni muhimu kweli kweli. Sijajua wako vipi wao ufiti wao, lakini Hamza amemaliza ligi na majeraha. Si ndio eh? Ila walao hajatumika sana CHAN. Lakini kiukweli ukija kwa upande wa Yanga wananufaika na huyo Frank Assinki na Bakari Nondo nini Mwamnyeto, lakini bado hajaondoa kwamba wachezaji wao muhimu na mahiri eneo la kati kwa ukabaji, kwa uzuiaji ni Baka na Dickson Job.
Mwamnyeto.
Kwa ni muhimu, nadhani ratiba iangaliwe. Simba na Yanga hizi dei zao hizi sijui waziwekeje. Ni mtihani kwangu mimi. Yaani kiukweli siwezi kutetea. Ratiba ni ngumu na wachezaji wataumia kweli kweli. Yes.
Umeongelea kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba ndo umeonesha kuna ugumu katika kikosi chao. Licha ya sajili zote ambazo wamezifanya msimu huu, lakini bado unawekea shaka.
Kutokana na performance ya Kagoma, yani ni ngumu Fadlu moja kwa moja akamuondoa kwenye kikosi. Yanga replacement ambayo inaenda kufanyika ni ya Aucho pekee, ambaye Balakonte ndo ambaye itakuwa ingizo jipya. Duke Abuya alikuwepo namba 8, alishaonesha hata Mudathiri akiwepo. Kwa tayari sio ingizo jipya. Si ndio? Yanga wamecheza bila Azizi wakati anaondoka. Max yupo, Pacome yupo, Offen Chikola yupo, nimekutajia amekuja Dumbia, si ndio? Yupo Akua Celestin, si ndivyo? Yupo Dube alikuwepo, Faridi Musa Malik. Yanga wana afadhali hiyo kwamba wachezaji wengi wapo. Sisemi kwamba hamna mtu wa kumreplace Kagoma, ila anaangalia ile position yake na fomu yake. Sio kirahisi tu kumtoa kwenye kikosi useme unajizatiti kwamba unaweza ukacheza bila ya yeye. Mbaya zaidi namba 4 na namba 6 wote hawapo, Hamza na yeye. Huwezi kuriski hivyo maeneo hayo. Huku nimekwambia Bakari yupo, alikuwepo. Frank Assinki sio mpya nchi hii.
Ndio.
Tayari anaijua Yanga. Umeelewa vizuri unachokiongelea?
Kwa hiyo ndio maana nikaona hiyo huruma kwamba kuna excuse hapo, yeah, inaeleweka. Namba 3 una. Namba 3 pia hayupo Shabalala. Yani wewe una namba 3, namba 4 na namba 6. Na haya maeneo yanategemeana. Yani beki wa namba 4 anakaba kushoto. Sio kama mnajua hiyo science ya football.
Ndio.
Namba 6 anakaa katikati kushoto. Namba 8 anakaa katikati kulia. Kwa namba 8, 2 na 5 ndio wanashabihiana. Ndio maana Dickson Job au Kapombe anaweza kucheza 5, anaweza kucheza 2. Na Dickson Job hivyo hivyo huku. Unaelewaga vizuri inavyokuwa eh? Hata ikichezaga ile 3-5-2 utaona Kaluoka anaweza kucheza 2, Kaluoka wa Man City anaweza kucheza 5. Kwa namba 6, 4 na 3 wanafanya kazi hii moja, wanakabia eneo la kushoto la uwanja, ile robo ya huku ya uwanja. Sasa hawa wote hawa huna ambao umewatumia mwaka jana. Kwa kocha Fadlu kweli ni mtihani. Hapa naongelea kiufundi zaidi, sio kirahisi rahisi hivi ya.
Lakini wako pre-season na kikosi kinaendelea kujinoa huko na watawasili siku ya leo. Kuwa pre-season na kuendelea kujinoa ina maana kwamba wanakabiliana na changamoto yoyote ambayo itakuja kujitokeza mbele, hasa msimu pale utakapoanza.
And that's why kocha ametoka na ripoti kwamba inabidi aongezewe kiungo mshambuliaji mbunifu mmoja. Afu watu wameanikiza lazima awe namba 10. Sasa mimi sijaona kwamba kuna lazima ni namba 10 kwa sababu tayari unaye Jean Charles Ahoua na pamoja na yule Mwafrika Kusini Mahema. Si ndio? Sasa kama unao hao sio lazima acheze 10. Kiungo mbunifu anaweza kawa namba 8, anaweza kawa namba 11 au 7. Ni kiungo mshambuliaji kwa anacheza eneo la juu kuanzia 8 mpaka 10. Si ndio? Kwa kwangu mimi haijanizuia kusema kwamba kuongeza kiungo mtu mbunifu sio tatizo. Simba wanaweza kuongeza kama lipo dirisha la kuongeza, wanaweza kuongeza. Kwa kwangu mimi nadhani ndio mapungufu ambayo kocha kayaona. Maana yake replacement za huku nyuma amezipata. Kwa huku nyuma hamna excuse. Ila kwangu mimi nilivyoongelea kutokana na kocha aliyekuwepo ni Fadlu, na nimeangalia jinsi ambavyo alivyomtumia Kagoma, Hamza na Shabalala, haiwezi kuwa rahisi kuyabadilisha haya maeneo matatu kwa wakati mmoja. Inawezekana lakini sio rahisi kwa wakati mmoja. Inawezekana lakini sio rahisi. Naongelea football, huwezi kunielewa kwa haraka ukileta ushabiki maandazi. Lakini ukitaka kunielewa na maanisha kiufundi, kocha Fadlu hawezi kufurahia kutokuwepo nao hao watatu wote kwenye michezo mikubwa. Yes.
Hiyo kauli ya kocha Fadlu Davids kwamba anahitaji kiungo mbunifu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa huu muda tu ambao umebaki, ambacho anastahili kwa kipindi chote cha dirisha kufunguliwa mpaka sasa.
Joshua Mutale Budo, my brother from another mother, mwanangu kabisa, SGR alikuja kabla ya dirisha kufungwa, akaongeleka sana, akasifika sana, maana yake alikuja on time, alideliver what we did expect.
Ulichukua muda,
Elia Mpanzu alihitaji muda.
hakuhitaji muda.
Kuna muda uhitaji mchezaji anayehitaji muda, unahitaji delivery. Kwa kwangu mimi muda upo na unatosha. Kiungo mshambuliaji na mbunifu fundi hahitaji muda.
Hii ni dhahiri kwamba walivyokosa dili la Faisal Salum, kocha bado alikuwa hajapata mbadala wake.
Kwani wamemkosa? Nakuuliza wewe ndio sema.
Faisal Salum inasemekana ameongeza mkataba kule Azam FC.
Sawa. Kumkosa kwake ndo ukachanganyikiwe. Yule akukosekana dau kwa alishindwa. Tuibadilishe, yani kauli yangu tuibadilishe. Kukosekana manake hayupo. Dau, yani walitajiwa dau. Wameshindwa kufika dau. Kuna B ya Yanga afu B ya Azam. Wewe unatoa bilioni 2. Bongo hii. B2 unanunua wachezaji wanne wa milioni 500 500. Kama kina Janchazi hao wao.
Wanne.
Nishauri nifanyeje? Nikachukue hao wanne au nimchukue Faisal mmoja?
Mimi ndo nikushauri.
Yeah.
Mimi ndo kocha, naomba ushauri. Wewe ndo TD wangu, technical director. Hapo vipi?
Tukachukue wanne.
Yes. So wameangalia, wameona kwamba kina Mehama wale nini Maema yule pale, bado kuna kiungo mwingine yule wakati badala ya Ngoma kaja kumbadala Ngoma, fundi mmoja hivi Kante.
Alasini Kante.
Umeelewa eh? Wale milioni 700 800 hizo, dola 300,000. Afu huku kunatakiwa dola milioni 1 ili watu walipe deni huku. So nadhani kwangu mimi Fadlu ana kazi ya kufanya, na faida ya pre-season yenye utulivu ndio hizi ndio faida zake, kwamba nimekaa nimefanya tathmini yangu, nimeona kuna mapungufu pahala 1 2 3, nadhani tunafaa tuongeze 1 2 3, kama cha kupungua ni 1 2 3. Kwa kwangu mimi kauli yake nimeikubali na nimemuelewa na ina mantiki kwangu mimi. Marekebisho yafanyike, lakini maeneo ambayo mimi nimeyaona Simba ambayo kama hawa wachezaji hawatokuwepo itakuwa ni pengo, ni hiyo namba 4 Hamza, 6 ya Kagoma na 3 ya Shabalala ambaye ameondoka ameletwa mwingine.